Lakini leo imekuwa tofauti kwa ulimwengu wa akina mama. Leo mwanamama wa Kiislamu kabisa, aidha anaitwa Khadija au Halima au Aisha, anahuzunika na anaona haya kukosa sare ya kwenda kwenye shughuli, lakini pia hahuzuniki na wala moyo wake hauhisi tabu kukosa ibada ambayo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha. Watukufu wa Islamu, ipo haja sasa ya kina mama hawa tuwafundishe dini, tuwafundishe Uislamu. Akina mama wanapotea sasa hivi. Leo inakuwaje mwanamama wa Kiislamu aone kijora ndo kina thamani zaidi kuliko ni ibada, kuliko ni funga? Wapo akina mama wanadaiwa Ramadhani, wanalimbikiza na kulimbikiza. Leo haya sisi tutakuwa na dhima kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, sisi sote ni wachunga na sote tutaulizwa kwa vile tulivyovichunga. Mume ni mchunga kwa familia yake, lakini mume ataulizwa kuhusiana na mke wake, aliufahamu vipi Uislamu wake. Leo inakuwa mkeo anakuaga na kwenda sehemu ambazo ziko nje kabisa na mafundisho ambayo ameelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe mume uko ridhaa kabisa, umeridhika. Fayala Allah, aina nadhhab, tunakwenda wapi? Uislamu wetu tunautumia vipi katika mambo ya khairati kama haya? Waislamu, mpaka hapa inatosha. Wassalamu.